Mtoto wa kwake Jordani anayesoma shule ya kawaida yoyo. Kiingereza kwake tusi kikisemwa mbele yake Tandi, hivyo amekuwa kwenye maisha ya ugomvi Tandi Tandi. Yeye na mamaye wamekuwa maisha ya chini, hivyo amekuzwa na tabia za kienyeji, aishi ugomvi na uchokozi ni sehemu ya maisha yake Tandi Tandi.
Lakini siku zote safari yenye vikwazo ndio safari inayokumbukwa, mpenzi wangu. Na mimi kwa upande wangu ni sina shaka hata chembe kwamba yajayo yanafurahisha.
Kati ya kitu ambacho tunatakiwa sasa kuanza ni kumruhusu yeye aanze movie.
Na sio kwamba tungeanzisha sisi mashambulizi kabla yeye hajaanza.
Chande yuko hapa mjini na hivi ninavyokuambia sasa hivi Radhia anamfuatilia. Muda wowote anaweza akamkamata akamtia ndani.
Alafu we mwanaume mbona mbea sana?
Naelewa, lakini kwa jinsi ninavyomuona yule jamaa kaikaza kamba mno, hawezi kuilegeza.
Vipi Aunty Jana, umeumia?
Unaona kabisa hapa nimeanguka, nimegongwa basi na gari haya.
Baby, kiukweli nashukuru sana. Yaani siku ya leo imeenda vizuri sana kwangu. Thanks darling.
Hata mimi ingawa dakika za mwisho zikaingia dosari, lakini si haba, tumemaliza vizuri.
But honey, usiruhusu kabisa ile dosari kuumize kichwa, kwa sababu haiwezi katafsiri furaha ya mahusiano yetu. Baby, tumepiga hatua kubwa sana kwenye penzi letu.
Lakini kiukweli mimi nishaanza kuingiwa na hisia ya uoga katika ili swala letu mbele ya safari.
Hisia ya uoga tena, lakini kwa nini unaruhusu hisia kama hizo?
Mwanzo kabisa wananiambia kwamba mahakama ishaidhinisha nyinyi kwamba kuachana. Na Lameck hakuwa na kikwazo chochote kwa sababu akiamini kwamba yeye anaenda kumuoa sekretari wake. Si ndivyo ilivyokuwa hivyo?
Yes, ndivyo ilivyokuwa.
Kwa hiyo kisheria kwamba nyinyi mshaachana. Sasa ikawaje tena wewe kwenda kwa Mr. James kudai madai ya talaka? Mimi ninachokiona Abigail, kuna kitu ambacho unanificha na hutaki kuniambia.
Lakini baby, mimi na Lameck tulienda mpaka mahakamani na hakimu alitupa nafasi ya mimi na yeye kuweza kufikiria hili swala. Mimi nilipoona hivyo nikaona ni bora tu niendelee na mambo yangu, nifanye vitu vyangu vingine. And nilipoamua ku move on with my life, ndipo Lameck alipoamua kujirudi, na aliporudi alikuja na maamuzi mengine ya tofauti. Kiukweli mimi sikumuuliza chochote wala sikutaka kujua kitu chochote kuhusiana na yule sekretari wake. Babe, lakini nilishakwambia haya yote. I moved on with my life. Niliendelea na maisha yangu.
Abigail, kama ndivyo hivyo ilivyo, basi tuna safari ndefu sana mafanikio yetu. Mimi nachokuomba uwe serious kwa maana halisi katika jambo hili.
Sasa my love, mbona unanitisha?
Mimi sikutishi Abigail, lakini naona kuna baadhi ya mambo yanipa mashaka kidogo. Kwanza kabisa, Lameck kainunua nyumba na baadaye kairudisha kwako. Na kwa kweli wakati nakurudishia sijui hata mlizungumza kitu gani. Na ninavyomuona yule bwana kwamba hayuko tayari kabisa kukuacha. Na nijuavyo mimi kwamba mjapeleka mwafaka wa kuachana kwenu mahakamani. Sasa maana mkienda mnaenda kwa madai mapya. Huku kukiwa kabisa kuna viashiria vya nyinyi kuelewana.
Viashiria vya maelewano like una maana gani? What do you mean?
Kwanza kabisa mlitakiwa kupeleka mwafaka kuachana kwenu mahakamani, lakini hamkufanya hivyo. Kila mtu akaendelea na maisha yake. Na Lameck hajaoa. Kuna sababu kuu nazoziona kwamba kabisa nyinyi mna viashiria vya kuelewana, kwa sababu Lameck alinunua nyumba yako ambayo ilikuwa ikipigwa mnada na akakurudishia baadaye. Sasa wewe uone kama kuna viashiria vya kuelewana wewe na yeye, wewe kulifikiria hilo?
Oh my God. My God.
Naomba nikwambie kitu kabla hatujashuka. Kiukweli kabisa, tokea tuanze mahusiano yetu, katika siku ambazo umenipa ushauri mzuri na wenye maana kubwa sana katika maisha yangu ni leo. Kweli kabisa, kweli kabisa. Na kuahidi nitaufanyia kazi. I promise, I promise. Sawa.
Vizuri. Unajua hiyo ndo njia sahihi. Kwani baby ukumbuki zamani enzi za utoto tunakuwa ulikuwa ukiwa na kialama cheusi unaambiwa kwamba ni ndugu? Unadhani ilikuwa ni kwa nini?
Baby, huh? Zilikuwa akili za utoto tu. Ndugu kweli kidoti kinakufanya ndugu. Mara sijui unaambiwa hicho kishangazi sijui kinini. Ule ulikuwa utoto tu.
Hapana, hapana.
Haikuwa na maana hiyo, maana yake ilikuwa ni kwamba kama kile kidoa ambavyo hauwezi kukikwepa mpaka unakufa, basi ndivyo ndugu hivyo hivyo, ndugu hakwepeki.
Asante. Naona leo umeamua kunirudisha darasani. Aya, mwalimu wangu, mimi nitasema nini sasa?
Sio kurudisha darasani. Ujue ndugu ni kama kabila. Watu wanabadilisha dini, rangi, lakini huwezi kubadilisha kabila. Kwa ndo kama ndugu, tabaki kuwa ndugu vile vile. Ndugu hakwepeki baba.
Nikomeshe mama, eh? Nikomeshe mke wangu. Tafanyaje mimi? Chande najifunza leo. No, no, no. Vipi? Unaenda wapi sasa? Mbona una haraka? Hiyo sio kazi yako. Eh? Sio kazi yako. Tuko home sasa. Come, njoo. No, pole pole, njoo nikwambie. Kwanza niseme tu mwalimu wangu, nashukuru sana kwa somo lako la leo. Asante sana. Wewe ni zaidi ya mwalimu kwangu. Asante. Lakini naomba habari za ndugu ziishie pale mlangoni. Humu ndani zisiingie. Please, nakuomba. Sawa? Ha?
Usijali, humu ndani kuna lugha yake.
We. Ningeshangaa mwalimu wangu we mgumu kuelewa wakati mwanafunzi tayari nimeshaelewa.
Sasa wewe ndo nitakuzirudisha hizo habari. Subiri nirudi, alafu tutaendelea na mada nyingine.
Huyu mwanamke mbona ana akili kali sana? Hataweza kujua kama namzuga tu na hakuna ndugu yoyote yule ninayemkimbia. No. Hawezi kuwa smart kiasi hicho.
Why uko surprised?
Wow. Acha bwana, unanitekenya sasa. Hui.
We start a new lesson. Sina shaka na mwanafunzi wangu ni mwelewa.
Baby, you look so sexy. Come, come here, come. Come again. Come again. Again.
Abigail my love, mbona hukuniamsha? Uko wapi? Mbona kimya? Tuseme kwamba atakuwa alikereka jana usiku nilivyomwambia kuhusu na Lameki. Hebu ngoja.
Alafu nyie mwahi kutoka shule mje mnisaidie kazi. Si mnaona jana nilipoanguka bado mguu unaniuma.
Sawa.
Na wewe mbona ujibu umekuwa bubu eh?
Kwani Sharon sikajibu kwa niaba ya wote?
Jeni, kulikoni? Mbona chechemea?
Jana aliteleza hapo akaanguka ndo kaumia mguu.
Wewe Tandi wewe. Kwani mwenyewe ana mdomo wa kujibu? Wacha kielele. Ehe, Jeni, kulikoni?
Ndio hivyo hivyo bosi, kama alivyosema Tandi. Jana niliteleza bahati mbaya nikaanguka. Kwa hiyo nikaumia mguu, ila kwa sasa hivi maumivu afadhali kidogo.
Sasa ukiendelea kujisikia vibaya, Inabidi uende hospitali kwenda kutibiwa.
Hapana bosi, kwa sasa hivi maumivu yamepungua na nitaendelea kujikanda, nadhani nitaendelea vizuri tu.
Okay, na huyu Abigail yuko wapi?
Ametoka muda sio mrefu.
Na ndo huyo anaondoka.
Okay, fanyeni hivi. Naomba msirudi ndani. Sawa sawa, naenda kujiandaa sasa hivi nawapeleka shule.
Ayo Tandi, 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 Tandi. Ayo Tandi, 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 Tandi.
Habari za saizi madam. Jana mimi nilikuja pale nyumbani kwako lakini kwa bahati mbaya ukawa haupo. Nikakutana na yule binti yako nani yule mfanyakazi. Kidogo tukazozana zozana, lakini namshukuru Mungu mambo yalienda vizuri madam.
Ehe. Kuna habari gani mpya?
Habari mpya lazima ziwepo madam. Mimi na wewe tena. Habari mpya lazima ziwepo. Unajua madam, umenisaidia kwenye mambo mengi sana. Hususan katika lile swala la Sinta, ulinisaidia sana madam. Kwa hiyo kazi yoyote utakaonipa basi elewa mimi lazima niifanye katika weledi mkubwa sana madam.
Ehe, kuna mpya gani? Maana we huwezi kuja kwangu tu bila sababu.
Kifupi tufanye hivi tu madam. Chande ameonekana yuko hapa mjini. Ndiyo, Chande yuko hapa mjini. Hata ulivyomuona pale ni kwamba alikuwa ameenda kwa mwanasheria wake yule James kuhakikisha kwamba anamfuatilia Chande ili amweke ndani. Kwa hiyo muda wowote, dakika yoyote Chande anaweza akakamatwa.
Wewe endelea kumfuatilia Chande. Yaani mfuatilie Chande bampa tu bampa.
Sawa madam, sawa sawa sawa.
Sawa. Haya mambo mengine tutaongea wakati mwingine.
Na lakini sasa madam, kitu ambacho kimenishangaza nilipomueleza Linda hizi habari, yaani kiukweli amekuwa ni mnyonge sana na mpaka shingo yake imejikunja maskini. Sasa nikajiuliza Linda ana matatizo gani madam?
Oh, umenifurahisha sana. Lakini narudia pale pale. Wewe endelea kumfuatilia Chande. Hayo mengine tutaongea wakati mwingine.
Madam, tumemaliza. Limekwisha madam. Nitamfuatilia, nitakujulisha madam.
Haya bwana. Haya.
Niko. Karibu ndani.
Asante, wala sikai, nataka niwahi kibaruani mara moja hapa.
Ehe, haya kuna mpya gani?
Jana nimemfuatilia Chande na nimejua mpaka sehemu anayoikaa. Anaishi na mwanamke fulani hivi, ingawa kwa jina lake sikulifahamu kwa mara moja.
Umemfuatilia na umemwona na mwanamke sehemu anayoishi.
Hapana, kwa sababu kuna sehemu alinielekeza tukutane naye. Sasa nikajua ile sehemu alikuwa anakwenda mara kwa mara. Basi mimi nikakaa sehemu hivi mpaka alipofika, nikamfuatilia nyuma nyuma bila mwenyewe kujua. Nikawa mpaka nyumba anayoingia. Na mimi nikapata uhakika mia kwa mia kwamba huyu sasa ndo anakaa hapa. Naomba nikwambie nimejua mpaka anapokaa.
Haya.
Abigail, unanifanyia surprise. Karibu ndani.
Sikuja nyumbani kwako ili unikaribishe ndani kwako. Nimekuja na mambo haya mawili na ni maswali nahitaji unijibu kwa ufanisi na umakini kweli kweli.
Okay, kama yako ndani ya uwezo wangu nitakujibu, vinginevyo. Lakini anyway, nikusikilize kwanza maswali yako.
Hivi Lamek, Ni kwa nini baada tu ya mahakama ilivyotupa nafasi ya mimi na wewe kuzungumza na kuweza kujadili kuhusu swala la kuidhinisha talaka alafu kisha tulipeleke kama mwafaka kwao, kwa nini ulibadilika na ukaanza kurukaruka ukabadilika kabisa?
Mbona jibu lake jepesi sana. Si kwamba nimerukaruka, ni kwamba sikuwa tayari kukuachia na sipo tayari na wala sina mpango. Labda uniulize swali lingine, lakini kabla hujaniuliza na mimi naomba nikuulize swali. Ni kwa nini na wewe ukwenda mahakamani baada ya kuona na nimebadilika?
Sikuja hapa kujibu maswali yako Lamek, lakini if you insist nitafanya hivyo, ingawa wewe ndio ulitakiwa kuyajibu haya maswali na sio mimi. Okay, nilifanya hivyo kwa sababu mahusiano yetu hayakuwa na afya kwa kipindi kile. That's why nilifanya hivyo. Let me ask you another question. Nikuulize tu swali jingine. Kwa nini ulinunua nyumba yangu, ukaichukua, alafu kisha ukanirudishia tena bila hata kubadilisha umiliki?
Abigail, mbona hiyo iko wazi? Nilifanya vile kwa sababu nitaka kukuonyesha ni namna gani wewe ulivyo na thamani ndani ya maisha yangu.
Excuse me.
Yaani naahidi nitafanya kila lililo ndani ya uwezo wangu kuhakikisha mwanamke anarudi ndani ya maisha yangu. Haiwezekani bwana akapotelea kusikojulikana wakati mimi ni mtoto wa mjini bwana.
Habari yako, bila shaka ni Mr. Lameck.
Salama, ndio mimi. Kuna tatizo lolote?
Bila shaka kuna barua yako imetoka serikali za mitaa. Bila shaka itakuwa imefika sehemu sahihi.
Okay, nashukuru sana.
Kazi njema Mr. Lameck.
Asante.
Hello, Lameck rafiki yangu, mambo vipi?
Habari sio nzuri sana. Huyu mwanamke ametoka kwangu sasa hivi na inaonekana amedhamiria kabisa kuingia vitani.
Amekuja kufanya nini?
Kuna mambo labda amehisi nilimtega ili kumgrip tutakaporudi mahakamani. Na ameondoka sasa hivi. Na alivyoondoka tu nimepokea barua ya wito mahakamani.
Cha kufanya usipaniki, sawa? Hebu ufanya kitu chochote ambacho unaweza sasa hivi tuweze kunani kukutana. Unaweza kuja ofisini sasa hivi?
Brother, hilo sio swali. Wewe niambie kama una muda nije sasa hivi.
Okay. Fanya vyovyote uwezavyo, njoo ofisini afu utakuta mimi nakusubiri. Sawa? Okay, right.
Bwana James, habari yako?
Nico?
Yes.
Mr. Nico, yes. Kumbukumbu zangu bado ziko salama. Habari yako wewe?
Safi tu, vipi?
Vipi, mbona ghafla kuna taarifa zozote?
Ya, taarifa mpya ipo.
Aha.
Nilikuwa naongea na Radhia kuhusiana na zile habari mzonituma. Sasa kwa sababu ile swala limekaa kiushahidi, akasema hebu kaongea na James ili nikuelezee ujue tumefikia wapi.
Yuko sahihi, mimi ndo mwanasheria wake na shughuli zote za kisheria manake mimi ndo natakiwa nizihandle. Lakini hata hivyo niliwasiliana naye mapema na akanieleza kwamba ungefika hii leo. Okay, hebu nipe taarifa, zimekaaje taarifa hizo?
E bwana, huyu jamaa yupo kama nilivyoeleza hapo awali. Sasa hizi napajua mpaka napokaa.
Okay.
Nilikuwa nikimfuatilia nyuma nyuma bila mwenyewe kujua, na nikaja kujua kumbe nyumba anakaa ndo hii, na nina ushahidi 100 kwa 100.
Okay, so Nico, unaweza ukanipa maelekezo ili nichukue hatua stahiki juu ya jambo hilo immediately.
Bila wasiwasi, lakini hakikisha ndugu yangu hajui mtu yoyote, wala yeye mwenyewe hajui kama mimi ndo nakupa hizi habari.
Mr. Nico, usiwe na wasiwasi. Ondoa hofu, ondoa shaka kabisa. Mimi ni mwanasheria mkongwe wa muda mrefu, kesi kama zile nimeshazikuta sana. Cha msingi ninachotaka kukuambia sasa hivi, mimi nadhani wewe leo shughuli yako itakuwa imeishia hapa. Umetusaidia mno, yaani nashindwa hata kueleza. Kwa niaba ya Radhia mimi nikushukuru kweli kweli. Cha msingi sasa hivi naomba maelekezo sasa, nipate maelekezo ili na mimi sasa nichukue hatua stahiki kwa ajili ya kueleza vyombo vinavyohusika.
Bwana ndugu yangu, nakuomba kuwa makini, sitakafumukia upande wangu. Nitunzie dukuduku. Nyumba yenyewe ipo Salasala mwisho.
Okay.
Nyuma ya kituo kuna mtaa fulani hivi wa vumbi umekata kulia hivi.
Okay.
Kabla mwisho kule kuna bonde, kule ufiki. Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu ina geti hivi. Anaishi humo. Tena anaishi na mwanamke.
Hiyo ni nzuri zaidi. Hiyo ni nzuri zaidi. Okay. Mimi nikushukuru sana ndugu yangu. Nikushukuru sana kwa msaada wako mkubwa uliofanya mpaka sasa hivi. Cha msingi sana, kwa haraka sana mimi sasa hivi natakiwa ni wasiliane na vyombo vinavyohusika, lakini kimsingi kabisa niende mahakamani kwa ajili ya kupata kibali. Nikishapata kibali then kabla hajagundua kwamba anafuatiliwa. Lakini otherwise kazi yako ni njema, I really appreciate it.
Bwana, mimi nashukuru sana. Bwana, hili jambo limekaa kiushahidi ndugu yangu. Kwa hiyo naomba nikinge sana.
Limeisha kama nilivyokuambia. Mimi nikushukuru sana bwana Nico, kazi yako imekuwa njema sana ndugu yangu.
Basi nashukuru sana.
Nakushukuru sana bwana, asante sana bwana.
Amina. Asante.
Hello. Haya, leta habari.
Madam, nimeshajua alipo Chande.
Yaani kuna mtu anajua alipo Chande. Kwa hiyo sijui kama unaweza kanitaka nimfuatilie au vipi.
Hilo sio swali. Mimi ninachotaka uendelee kumfuatilia huyu Chande kinaga ubaga. Yaani ujue nyendo zake zote.
Sawa madam. Kwa sababu umetaka nifanye hivyo basi nitafanya kwa weledi mkubwa. Lakini kuna kitu kinanipa wasiwasi madam.
Kitu gani hicho kinachokupa wasiwasi?
Samahani madam kama nitakuwa nakosea kuingilia mambo yako, lakini naona kabisa kwamba jambo hili linanihusu kwa 100%.
Bila shaka unaweza ukauliza tu.
Nilipozungumza na Linda madam, ni wazi kabisa kwamba hakufurahishwa na hizi habari. Na sijui kuna siri gani imejificha kati yenu. Na hata pale mahakamani nyote wawili mlikuwepo pale, lakini si wewe wala si Linda aliyekubali kuniambia kwamba pale mlifuata nini.
Mfuatilie kwanza huyu mtu. Mfuatilie Chande. Hayo mambo mengine tutaongea.
Ayo tani, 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 tani. Ayo tani, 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 tani. Ila baba yena Tandi Jordan anamchukua Tandi, naye mama yena Tandi kutwa ishi vitimbwi, nyumba yake na Jordani na kuwa chungu, mana visa vya mama Tandi havieleweki. Mara mpe mtoto